Kwa niaba ya wanachama wote ambao wamehudhuria kwenye kikao au mkutano mkuu wa mwaka wa wanachama, tunao wanachama zaidi ya 200 nchi nzima. Kwa hiyo sisi kama wanachama wa mtandao wa watetezi wa haki za binadamu Tanzania, yaani THRDC, Tanzania Human Rights Defenders Coalition, tunaoshiriki katika mkutano huu wa mwaka wa wanachama, tumekaa pamoja na tunaendelea kusikitishwa na hali ya ushiriki mdogo wa asasi za kiraia hapa nchini katika mchakato mzima wa uchaguzi wa serikali za mitaa unaoendelea na unaotarajiwa kufanyika tarehe 24 Novemba mwaka huu 2019. Kutokana na changamoto mbalimbali ikiwemo kucheleweshwa au kukosekana kwa vibali vya ushiriki wa AZAKI katika kutoa elimu ya uraia na uangalizi wa uchaguzi, ambao tumeona wote kabisa baadhi ya mashirika au mashirika mengi hayajapata na wengine wamecheleweshewa mpaka sasa hivi hawajapata. Tumebaini changamoto za ushiriki wa AZAKI katika uchaguzi katika kipindi cha miezi kadhaa sasa. Mtandao umeshuhudia changamoto mbalimbali zinazoathiri nafasi ya watetezi wa haki za binadamu au AZAKI katika nchi yetu wakati wa uchaguzi na michakato mingine ya kidemokrasia. Baadhi ya changamoto hizi ni pamoja na mtazamo asi wa umma juu ya haki za watetezi wa haki za binadamu au kazi zetu za watetezi wa haki za binadamu, ambayo inahusishwa pamoja na mambo mengine, ufahamu mdogo wa haki za watetezi wa haki za binadamu, kazi zetu. Na jambo jingine ni watetezi wa haki za binadamu kupewa majina mbalimbali yanayoharibu taswira yao, kwa mfano kuitwa wanasiasa. Tumeona watetezi wa haki za binadamu pale tunapofanya kazi ya utetezi, basi tunaitwa sisi ni wanasiasa. Hii pia imechangiwa na vitendo vya baadhi ya watetezi wa haki za binadamu, aidha kwa kujua ama bila kujua, kwa kushiriki katika shughuli za moja kwa moja za kisiasa kama vile kufanya kampeni katika uchaguzi na kugombea nafasi za kisiasa wakati bado wanashikilia nafasi zao za uongozi katika AZAKI. Na hili jambo tumelizungumzia kama wanachama, ili wanachama wetu au wanazaki kutoshiriki kabisa kwenye shughuli za kisiasa ambapo bado wanashikilia kwenye nafasi zao. Baadhi ya viongozi wa serikali kushindwa kuchora mstari, na hii imekuwa ni tatizo kubwa sana, wa kutofautisha kati ya shughuli za kisiasa zinazotekelezwa kisheria na shughuli nyingine halali zinazotekelezwa na AZAKI bila kuunga mkono chama chochote cha kisiasa. Lakini changamoto nyingine tumeona ni ugumu wa kupata idhini ya mamlaka husika kwa ajili ya kutoa elimu ya uraia, ambayo tunasema elimu ya uraia ni elimu ya ukombozi, na hivyo wananchi wana haki ya kuipata wakati wote, na hasa wapiga kura, ufuatiliaji na uangalizi wa uchaguzi. Na haya ndiyo majukumu yetu kama wanazaki wakati wote, aidha kabla, wakati na baada ya uchaguzi. Kucheleweshewa kwa vibali na wengine kutokupewa barua rasmi ya majibu kuhusu maombi ya kushiriki katika kutoa elimu ya uraia. AZAKI nyingi ambazo zimeomba na hazijapata majibu na hazijapewa barua, na hivyo kukwamisha ushiriki wao wa haraka kwenye mchakato huu. Lakini jambo jingine, kukosekana kwa fedha za kutosha kwa ajili ya utekelezaji wa kazi mbalimbali wakati wa uchaguzi. Kwa hiyo hizi ni baadhi ya changamoto ambazo tumezibainisha kama wanachama wa mtandao wa watetezi wa haki za binadamu leo, lakini mwachie mwingine aendelee kipengele kingine kinachofuata.
Ambazo zingeweza kutoa mwongozo juu ya namna wanachama wa THRDC na watetezi wa haki za binadamu wanaweza kufanya kazi kwa ufanisi na bila kupendelea chama chochote katika uchaguzi na michakato mingine ya kidemokrasia nchini Tanzania. Hii imesababisha uwepo wa malalamiko dhidi ya watetezi wa haki za binadamu kuwa wamekuwa wakijihusisha na shughuli za moja kwa moja za kisiasa. Katika miaka michache iliyopita, mitandao ilitambua uwepo wa changamoto hizo na kupitia mpango mkakati wake mpya wa mwaka 2018 mpaka wa 2022, mtandao uliamua kuunda kanuni rasmi ambazo zitatumika kama mwongozo kwa watetezi wa haki za binadamu wakati wa kujihusisha na kazi mbalimbali wakati wa uchaguzi na michakato mingine ya kidemokrasia. Isitoshe, imebainika kwamba katika Kwa wakati wa uchaguzi zinapita watetezi wa haki za binadamu walikabiliwa na matukio mengi ya kiusalama kama vile mashambulio, kukamatwa, kutekwa nyara, vitisho na matukio mengine kama hayo. So ili kuzuia changamoto kama hizi, mtandao umeamua kuandaa kanuni hizi ili ziwe mwongozo kwa wanachama wa THRDC na watetezi wa haki za binadamu katika shughuli hizo. Miaka 2019 na 2020 ni miaka maalum kwa demokrasia ya nchi yetu. Kama mnavyojua, tunaingia katika uchaguzi. Hii ni kwa sababu chaguzi kuu mbili zinatarajiwa kufanywa ndani ya kipindi hiki. Mwisho wa mwaka wa 2019, taifa letu litakuwa likiendesha uchaguzi wake wa serikali za mitaa ambao baadaye utafuatiwa na uchaguzi mkuu mwaka wa 2020. Chaguzi hizi zinakuja kufuatia uchaguzi mkuu wa mwaka 2015 ambao uliweka madarakani serikali ya awamu ya tano chini ya Rais John Pombe Magufuli. Tunapoelekea kwenye chaguzi wa serikali za mitaa Novemba 24 mwaka huu 2019 na uchaguzi mkuu wa mwaka 2020, mtandao umeshuhudia ongezeko kubwa la changamoto zinazoathiri utendaji kazi wa watetezi wa haki za binadamu au AZAKI zinapojaribu kufanya shughuli zao za kawaida katika uchaguzi. Baadhi ya changamoto hizo ni pamoja na ugumu na taratibu ngumu kwa watetezi wa haki za binadamu ama AZAKI kupata idhini kutoka kwa mamlaka husika kwa ajili ya kutoa elimu ya uraia kwa wapiga kura, ufuatiliaji na uangalizi wa uchaguzi.
Kwa utafiti mdogo ambao umefanywa na mtandao, kati ya AZAKI 86 ambazo zilihojiwa, mashirika 18 yaliomba idhini kutoka katika Ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa ili kutoa elimu ya uraia kwa wapiga kura. Kati ya mashirika hayo 18 ni mashirika manne tu yameruhusiwa kutoa elimu ya uraia kwa wapiga kura. Utafiti pia umeonyesha kuwa kati ya AZAKI 86 zilizofikiwa katika utafiti huo, AZAKI 14 ziliomba idhini ya ufuatiliaji na uangalizi wa uchunguzi, na kati ya hizo ni mbili tu ambazo wameidhinishwa kwa kufuatilia na kuangalia uchaguzi wa serikali za mitaa kwa mwaka huu. Changamoto nyingine ya ushiriki wa AZAKI katika uchaguzi imekuwa ukosefu wa fedha za kutosha kuziwezesha kushiriki kikamilifu kwa kufanya shughuli zinazohitajika. Kati ya mashirika 86 ambayo yamefikiwa na utafiti huo, ni mashirika manne tu wamepata fedha kutoka kwa washirika kwa ajili ya utoaji wa elimu ya uraia kwa wapiga kura, na ni sita tu ndio wamepata fedha kwa ajili ya kufuatilia na kuangalia uchaguzi wa serikali za mitaa. Walakini, licha ya changamoto zote hizo, AZAKI kadhaa zimeendelea kufanya kazi mbalimbali wakati wa uchaguzi kupitia mitandao mbalimbali ya AZAKI. Na kati ya AZAKI 86 zilizofikiwa katika utafiti, zaidi ya AZAKI 50 zimejihusisha na shughuli za uchaguzi kwa kufanya kupitia mitandao yao ya AZAKI. Sasa sisi kama asasi za kiraia ambao pia ni watetezi wa haki za binadamu, tunatoa wito wetu kwa kuzingatia changamoto zote zinazoathiri watetezi wa haki za binadamu wakati wa uchaguzi. Ni wakati muhimu sasa kwa watetezi wa haki za binadamu kote nchini kutumia kanuni za maadili zilizozinduliwa na mtandao wa watetezi wa haki za binadamu Tanzania ili kurudisha sifa njema ya watetezi wa haki za binadamu na asasi zake. Vile vile AZAKI ziendelee kuchukua hatua zinazofaa ili kuhakikisha kuwa masuala yoyote ya kimaadili yanayohitaji kufanyiwa kazi na watetezi wa haki za binadamu yanashughulikiwa ipasavyo. Kanuni za maadili ya watetezi wa haki za binadamu katika uchaguzi zitakuwa mwongozo mzuri kwa watetezi wa haki za binadamu wakati wote wa uchaguzi na michakato mingine ya kidemokrasia. Vile vile tunashauri Wizara ya Ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa kuhakikisha kuwa inatoa vibali vya kutoa elimu ya uraia kwa wapiga kura na kuruhusu AZAKI kufanya uangalizi kwa kuwa mashirika yanayoonyesha nia ya kufanya kazi hizo. Pia tunaitaka Wizara ya Ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa kuhakikisha inachukua hatua stahiki. Vile vile kuhakikisha kuwa kasoro zote zilizojitokeza katika maandalizi ya uchaguzi huu wa serikali ya mitaa zinaondolewa. Asasi za kiraia zilizopata vibali vya kutoa elimu ya uraia na kuangalia uchaguzi zihakikishe zinaendelea kufanya kazi hizo kwa weledi mkubwa ili kuweza kuhakikisha uchaguzi huo unafanyika kwa mujibu wa katiba na sheria za Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Azaki zilizoonesha nia ya kuangalia uchaguzi na kutoa elimu ya uraia kwa wapiga kura ziendelee kufuatilia majibu ya maombi yao katika wizara husika ili wizara iweze kutoa majibu hayo. Tunaingia kwenye uchaguzi wakati vyama vingi vimejiondoa kwenye mchakato wa uchaguzi. Hivyo basi, sisi wanaazaki na watetezi wa haki za binadamu tunatoa wito kwa serikali kuwa na kamati ya usuluhishi kati ya vyama vilivyotangaza kujitoa, viongozi wa dini pamoja na serikali.
La mwisho, sisi kama wanachama wa mtandao wa watetezi wa haki za binadamu Tanzania, kulingana na tamko letu, tumetoa wito kwa ofisi ya Rais, tawala za mikoa na serikali za mitaa, ambao ndio wasimamizi wa uchaguzi huo, kwanza kuweka mazingira ya maridhiano kati ya vyama hivi vilivyojiondoa, na tumependekeza ikiwezekana washirikishe viongozi wa dini. Nia yetu kubwa ni kuona kwamba hakuna haja ya kuendeleza mchakato huu na mwisho wa siku kutupeleka kwenye uchaguzi wakati vyama vingi na vyenye wafuasi wengi vimejiondoa. Nia yetu ni kuona kwamba tunasitisha mchakato na hivyo kuwapa nafasi waliojiondoa kusikilizwa sababu zao za msingi ambazo kimsingi kama watetezi tumeona ni dhahiri na wanapaswa wasikilizwe. Jambo la pili uliloliuliza, uliza eneo gani sasa? Swali lako la pili zungumza ni mashirika tu machache tumeona manne ambayo yamepewa vibali sasa hivi, na tayari mashirika manne tumebaini yenyewe kwanza yana uwezo wa kirasilimali kufanya shughuli hiyo ya uangalizi kwenye maeneo ambayo tumebainisha. Kimsingi kama AZAKI tunashauri kwamba kwa kipindi hiki tulicho nacho, TAMISEMI ambao ndio wasimamizi watoe vibali kwa wale wote ambao wameomba vibali hivyo kwa ajili ya kutoa elimu ya uraia, lakini kufanya kazi ya uangalizi wa shughuli zote za uchaguzi zinazoendelea. Ndio wito wetu kama watetezi wa haki za binadamu kuhakikisha vibali vile vinatoka, kwa sababu shughuli ya kufanya kazi ya uangalizi ni haki yetu kama wanaazaki kwa niaba ya Watanzania na kwa niaba ya wananchi wote kwenye maeneo yetu tunayoyasaidia. Asante.
Kwa nyongeza, vyama vingi Na vyama vikubwa ambavyo tumeviona vimejitoa kwenye uchaguzi, na endapo uchaguzi utafanyika vyama hivi vikiwa nje ya uchaguzi, bado tutakuwa na taswira na picha mbaya ya nchi yetu ambayo ina mfumo wa vyama vingi. Lakini pia ili uchaguzi uwe huru, haki na wazi, ni lazima hii kamati ya maridhiano tuiombe wizara iundwe ili waweze kusikilizana, ili wao waingie kwenye mchakato, ili mwisho wa siku tuweze kuwa na kauli ya kusema ni uchaguzi wa huru na haki. Lakini pia kwenye asasi zilizoomba vibali warudie pia kufanya mchakato kuona namna gani ambavyo watu waliomba, kama kuna waliokosa kwa sababu ambazo zinaeleweka, asasi zile zijulishwe, na kama zipo zilizokidhi vigezo ziweze kupewa vibali hivyo, ili hata kama hawana rasilimali fedha waweze kuendelea, kwa sababu waliomba vibali hivyo wakiwa na nia ya kutimiza adhima ya majukumu yao ambayo ndiyo yanafanywa na AZAKI kwa kila siku, hata kama hayana fedha. Na ambao wako huko nyuma wameanza kutoa matamko kuiomba wizara kuhakikisha hizi suluhu zinafanyika ili vyama vyote hivi vilivyojitoa kwenye huu mchakato tuweze kuona namna gani vinarudi, ili tuseme neno kwa pamoja kwamba ni uchaguzi wa huru, haki na uwazi. Kwa na sisi wanaazaki leo tumetoa tamko hili kwa niaba ya wanaazaki wote nchi nzima, tukiungana na wengine ambao wameshatoa matamko hapo mwanzo.
Wizara yenye dhamana ya jambo hili, viongozi wa dini na waathiriwa wote wa mchakato mzima wa uchaguzi washirikishwe, tukiwepo sisi asasi za kiraia. Na hii italeta picha kwamba kwa sababu ni usuluhishi, tutaweza kupata mwafaka, na tuelewe kwamba hii ni nchi yetu wote, Tanzania ni kubwa na wote tunawajibika kuhakikisha kwamba mambo yanaenda sawa, hasa katika kipindi hiki cha uchaguzi. Kwa hiyo tunatakiwa uwajibikaji wa pamoja kama wananchi, kama watekelezaji, hapo hapo pia kukiwa na serikali na viongozi wa dini, tukiamini kabisa kwamba viongozi wa dini watatumia busara za kidini, na mwisho wa siku nia yetu ni kuhakikisha kwamba mchakato mzima unakuwa ni wa amani na haki.